Habari, mimi ni Kham Salim, ni mwalimu wa lugha ya Kituruki ndani ya Mapindi App, na hili ni somo la tano, chapter au unit ya pili kwenye somo au mtiririko wa masomo ya lugha ya Kituruki. Tunakwenda kuangalia ni katika mnyumbuliko au katika mtiririko wa masomo yote ambayo tumeanza kwenye unit ya pili. Tuna maudhui kubwa kama unakumbuka ni wapi, yani wapi ulipo, unaelezea nini unafanya au kuna nini vimekuzunguka. So leo mimi na wewe pamoja tutaenda kuzungumzia chumba chetu. Mimi nitaenda kuzungumzia chumba changu mimi na wewe utaenda kuzungumzia chumba chako wewe. Sawa? Odam. Benim odam. Benim odam. Benim ni changu yangu. Odam ni chumba. Neno oda ndio chumba na m imekuja kwenye nyongeza ya uwakilishi wa mimi. Benim, ben ni mimi, im imekuja ni nyongeza ya kuweka ule umilikishaji wa yangu mimi, changu mimi, vya kwetu sisi. Sawa, hizo ni mada ambazo tutazisoma mbele kwenye maswali au masomo yanayopita. Tafadhali usikose. Kwa hiyo benim odam nitaanza kuelezea kwa mfano nini vilivyomo chumbani kwangu, si ndio? Bu benim odam. Sawa, kwamba hiki ni chumba changu, hiki ni chumba changu. We ni mgeni umekuja kwetu na kutembea sasa kwenye nyumba yetu, nakwambia bwana, hiki ni chumba changu. Sawa. Odamda, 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 ndani ya chumba changu, kwenye chumba changu, bir yatak. Odamda bir yatak var. Ndani ya chumba changu kuna kitanda kimoja. Kuna kitanda kimoja. Sawa. Bir ni moja, kama nakumbuka tumehesabu katika masomo yanayopita, yatak ni kitanda, var kipo. Ndani ya chumba changu kuna kitanda hiki kimoja. Odamda, odamda şu köşede, şu köşede bir sandalye var. Bir sandalye, kwamba ndani ya chumba changu pia, odamda, ndani ya chumba changu, şu köşede, şu köşede, kwenye kipembe hiki, kwenye kipembe kile, bir sandalye var, kuna kiti kimoja. Sawa, kwamba kwenye kona ile kuna kiti kimoja ambacho nakitumia kwa ajili ya shughuli zangu za chumbani, kukaa, kusoma na vitu vyo. Tunaendelea kuelezea chumba, si ndio? Odamda televizyon yok. Odamda televizyon yok. Kwamba chumbani kwangu hakuna television, hakuna runinga, si ndio? Ni unaweza kujaribu kuelezea nini kimo na nini hakimo katika vitu kama hivyo. Nyingine ambayo unaweza ukaisema kuhusu chumba chako, odamda, odam çok geniş. Odam çok geniş. Chumba changu ni kipana sana.
Yani kina nafasi ya kutosha. Geniş ni upana, çok ni sana, kubwa. Halafu odamda pencereler açık. Sawa, kwamba chumbani kwangu madirisha yapo wazi. Sawa. Odamda, chumbani kwangu, pencereler, madirisha, açık, yapo wazi, kipo wazi. Yani kwa ajili ya kuweza kubadilisha hewa kuingia na kutoka na vitu kama hivyo. Unaweza kufanya mazingira yakawa mazuri kwa ajili ya kuishi au kufanya kazi zako nyingine kama kusoma na masuala mengine. So tuliweza kuelezea chumba chako. Unaweza ukaelezea chumba chako, unaweza ukaelezea shule yako, unaweza ukaelezea nyumba yenu iko mtaa gani na nini. Hata katika masuala ya kutoa address tutakuja kuangalia katika masomo ambayo yanafuata hapo mbele. Tukutane katika somo lijalo ndani ya Mapindi App, elimu kiganjani.